Mbosso mkataba wake ulikuwa bado hujaisha na WCB, na kutoka kwa Mbosso WCB alitakiwa alipe more than 1B, zaidi ya bilioni, kutokana na mkataba na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya WCB. Lakini Diamond Platnumz, Mbosso alikuwa yuko tayari kulipa. Kwanza niwaambieni tu, alikuwa yuko tayari kulipa. Lakini Diamond Platnumz akamwambia Mbosso kwa kauli yake, kwa kinywa chake Diamond, kwamba Mbosso, hii pesa unataka kunipa, nenda kaitumie kama kianzio kwenye ofisi yako mpya, na ndio utakuwa mchango wangu mimi kama Diamond Platnumz. Lakini pili, maneno alimwambia Mbosso, Diamond alimwambia Mbosso. La pili, Diamond alimwambia Mbosso, milango ya WCB iko wazi, naenda kakutana na changamoto nyingine, mimi nimesamee kila kitu. Sio tu hayo, kuna mengine ni siri ambayo tunajua sisi wenyewe, ambayo kati ya Diamond na Mbosso ni siri ambayo Mbosso alitakiwa kulipa. Diamond kamwachia vitu vyote, kamwambia nenda vikawe chanzo cha kuanzisha maisha yako mapya. Umekuwa mwema katika maisha yangu yote, umekuwa mwema tangu umeingia WCB, umekuwa mtu safi tangu umeingia WCB, nenda kaanze maisha mapya, na hiyo hela unataka kunipa mimi, nenda kaitumie kama chanzo, kianzio katika maisha yako mapya. Lakini popote utakapokwama, milango ya WCB iko wazi. Nadhani sasa hivi mlikuwa watu wengine wanaona Baba Levo ni muongo na nini, lakini sasa hivi mmeanza kuona kama kuna mchakato tayari umeanza na Liza kwa ajili ya kutafuta sasa vipaji vipya, damu changa.
Baba Levo, hapo hapo kwa Mbosso, kuna baadhi ya watu wamekuwa na sintofahamu, japokuwa hizi maneno za kusema Mbosso anahama, Mbosso ametoka WCB, lakini kwenye bio yake Instagram hakutoa ule usaini kwamba yeye yuko chini ya WCB, tofauti na Zuchu.
Yeah.
Na pia kulikuwa kuna baadhi ya tetesi ambazo tumezisikia kuwa mtu ambaye amemchukua Mbosso alikuwa akimhitaji Zuchu pia, lakini kuna baadhi ya vitu vikawa vimetokea, Zuchu ikawa ikabidi azuiliwe kutoka ndani ya lebo.
Sasa jamani, mambo ya Zuchu mimi kuna sehemu gani nimezungumza kuhusu Zuchu mimi? Dada, unanilisha maneno ambayo mimi sijazungumza.
Ni tetesi nimesema.
Sasa tetesi ni za kwangu. Tetesi wewe, tetesi umezitoa huko, si urudi huko huko.
Baba Levo, tukisalia hapo kwa Baba Levo,
Aslay ni mwanamuziki mwenzangu, nimempost kama mwanamuziki.
tukisalia hapo kwa Mbosso, umesema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo ni siri.
Yeah.
Na maswali mawili kwenye haya mambo. Labda kwa nini Mbosso amekuwa ni msanii wa kwanza kuruhusiwa free? Je, Diamond ameogopa scandal za zilizotokea awali Baruani?
Sio msanii wa kwanza Mbosso kuachiwa free.
Na pia
Sio msanii wa kwanza Mbosso kuachiwa free. Lava Lava nani yule Rich Mavoko aliondoka free. Yule dogo mwingine nani yule Anston aliondoka free. Kwa Mbosso sio msanii wa kwanza kuachiwa WCB free. Kwa hiyo all in all tujikite kwenye mama hana deni, na kwa kusema hayo machache. Bana, mbona unaongea sana babu? Unajua unachokiongea kinaingia kwenye mic. Kwa kuongea hayo machache, naomba niseme
Baba Levo, hujazungumzia kuhusu Aslay, inasemekana naye ni mmoja kati ya wasanii.
tumeshamalizana. Aslay nimempost kama msanii, hahusiki na chochote. Yeye kama na shughuli zake aendelee nazo.
Kuna wasanii ambao tunaongozana nao kwenye timu ya kusafiri sana na jeti, sio Tanzania tu, mpaka nje ya nchi pia.
Yeah. Yeah.
Sasa hoja nyingi sana ni kuhusiana na kwa nini Diamond asinunue jeti yake mpaka leo tunapata tu maswali ya jeti ya Diamond iko wapi.
Ni kweli naenda na helikopta, na swala la Diamond kununua jeti na nini na nini, unajua kuna mtu maamuzi mengine ni ya kwake yeye mwenyewe. Mbona ununui jeti jamani? Unajua ni kama vile sasa unakuwa kumuingiza mtu kwenye heka heka kwa sababu ya matakwa yako. Yeye kama anaona ni rahisi kuweza kukodisha jeti kuliko kuown, tumwache naye aishi. Unajua Diamond anasemwa sana. Hem, tumwache kwa kidogo huyu mzee wangu naye apumue. Maana sasa ishakuwa ni kama sijui aliwafanyia watu kitu gani. Kila mtu, juzi nimesikia mpaka wachungaji wanasema si yule nanili yule Gosbek si nani yule aliimba, anaitwa nani huyu aliimba wimbo wa dini ambao umehiti sana, aliposema tu nilishauriwa na Diamond, imeonekana kama ni hiyo ni laana, mara Diamond anashiriki sio na majini sio na nini. Jamani, tumwache Diamond apumue. That enough. Tumwache Diamond apumue.
Kaniambia Baba Levo, helikopta iko tayari, ukimaliza mkutano twende ukapande helikopta uende Dodoma. Kwa sababu lengo ya kwenda Dodoma mnalijua. Nataka nikaokote cha kijani.
Baba Levo, safari za Dodoma pia ndo zimeunganisha tena wewe na Mwijaku. Mara juzi tuliona video ofisini kwako hapa 2024, hamkumaliza vizuri nyinyi wawili.
Yeah. Yeah. Mimi na Mwijaku hatujamaliza vizuri mwaka 2024 na wala hatujaanza vizuri huu mwaka. Na nadhani tutamaliza hivyo. Kwa sababu
Focus na maswali ya kilichokuweka
kwa sababu
Pia chama, swali langu nimezungumza chama na
ya basi wala usio na shaka, wala usio na shaka. Calm down, calm down. Mimi nadhani cha msingi na cha muhimu, cha msingi na cha muhimu swala la Mwijaku. Mwijaku anafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi pia. Kwa hiyo yeye pia ana fursa yake ya kufanya vitu vyake kama yeye kwa mlengo wake, na mimi nafanya vitu vyangu kwa mlengo wangu. Mimi ni mwanasiasa, nimekuwa diwani kwa miaka 5. Yeye hajawahi kuwa hata mwenyekiti au mjumbe wa sehemu yoyote. Kwa hiyo yeye tumuache na yeye atafanya kwa mlengo wake. Lakini let's move na mama hana deni. Hii ndo theme yetu ambao mwelekeo wetu ambao tuko nao kwa sasa hivi. Simple and clear.
Mimi na swali nataka kufahamu, wewe umekuwa ni mwanasiasa mkongwe ndani ya chama cha CCM.
Yeah. Yeah.
Kwa hicho unachoenda kukifanya kupitia CCM, utaenda kulani nani CCM, ndani ya CCM.
Yeah.
Ndio kusema kwamba ACT umeondoka sasa utahamia CCM au kwa sababu inaonekana unaisupport sasa CCM kutokana na kile ambacho unafanya.
Kwanza ni kweli mimi nitahamia CCM. Wala hiyo wala usipepese maneno, ni kweli mimi nitahamia CCM. Bado sijapewa kadi lakini nitahamia CCM. Napenda CCM, napenda mambo ambayo yanafanywa na Rais Samia. Yeye Dr. Samia Suluhu Hassan ndio ambaye amenifanya mimi nione raha kutokana na uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka yake 4. Kwa hiyo miaka yake 4 nimeweza kununua viwanja 19. Miaka yake 4 ya Dr. Samia nimeweza kujenga nyumba 3. Miaka 4 ya Dr. Samia nimeweza kujenga gorofa ambalo hakuna msanii yoyote East Africa analo. Kwenye uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan nimeweza kushinda tuzo ya kwanza tangu nimekuwa binadamu. Sijawahi kupata tuzo yoyote. Tuzo ya kwanza hii hapa ya Consumer Choice Awards ya mwaka 2024 nimeipata katika miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan nimeweza kufungua media, 7 Media. Nadhani mnaijua, tunachachafiana huko sasa hivi. Ni vita. Sijui kama mnaelewa. So nahamia CCM. Nikipewa kadi ya CCM nahamia yeye. Wasanii ambao tutaongozana nao, lakini tutakuja kuwatangaza hapo baadaye. Kwa kusema hayo machache, naomba tuseme kwa pamoja, mama hana deni.